Ladies and gentlemen, ni siku nyingine tulivu ndani ya TV yenu pendwa BM Online TV. Ni mimi yule yule mtangazaji wenu Diana Biera. Nitakuwa na watangazaji wenzangu Lizzy na John the First tukimjadili kwa kina Mr. Mapromo. Leo tutapata kumjua kiundani ni nini anafanya na kipi kinamweka mjini, na kusihi ukae nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, maana utaenjoy. Lizzy, mambo vipi?
Safi.
Unamzungumziaje Mr. Mapromo?
Mr. Mapromo bana ni mtu mmoja kwanza mwenye roho ya pekee yake. Mr. Mapromo ni mtu mmoja mstaarabu, anapenda kuzungumza na watu na anapenda kukaa na watu. Lakini kikubwa zaidi Mr. Mapromo bana anasapoti wanamuziki wale ambao bado ni chipukizi, hawajachipukia yani.
Amesha promote wasanii kama wangapi mpaka sasa?
Kwa mimi ninavyofahamu kwa sasa hivi ana wasanii kama watano hivi, lakini wapo wengine ambao wameshawapromote toka nyuma.
Yaani kati ya wasanii ambao amesha promote ni yupi ambaye unamwona anafanya vizuri katika game?
Wasanii ambao wameshawapromote kwa mimi ninayemkubali, lakini wapo wengi. Mimi namkubali Predator.
Apart from promoting wasanii, ni kipi kingine ambacho unamsifu Mr. Mapromo?
Bana Mr. Mapromo bana, mimi napenda swaga zake. Ni mtu fulani hivi anayetembea style ya peke yake kwanza. Mbali na kwamba ana style ya peke yake kutembea, lakini pia ana lafuzi fulani hivi ya peke yake. Akiongea tu unajua huyu ni mtu wa sehemu fulani hivi.
Exactly. Yani akiongea huishi kucheka. Huwezi ukakaa na Mr. Mapromo usicheke ukanuna muda wote. No, no, no. Utakuwa unakosea. Na ukishindwa kukaa na Mr. Mapromo basi ujue una tatizo. Au tunakosea John?
Yeah, unajua Mr. Mapromo kwanza kwa ninavyomfahamu mimi huyu jamaa. Tofauti na kuwasimamia wasanii, lakini naweza nikasema ndo muasisi wa muziki wa Mwanza kwa sababu of course amefanya kazi nyingi sana, amefanya vitu vingi sana vizuri kwenye muziki. Yule jamaa kafungua studio, yule jamaa ana manage wasanii, yule jamaa na TV, yani BM Online TV ni ya kwake yule mchizi. Kwa hiyo mimi naamini amefanya kazi kubwa sana na ni mtu ambaye anatakiwa yani ije ifikie time hata labda akifa, yani itengenezwe kitu cha kumuenzi yani wasanii wa Mwanza waandae kitu kwa ajili ya kumuenzi yule baba kwa sababu of course da bwana Mr. Mapromo popote ulipo, shout mzee. Hongera sana mzee baba.
Ametisha yani.
Sana yani.
Na sio hivyo tu, anaonekana Mr. Mapromo ni very hardworking. Yani hakubali kushindwa kirahisi. Ni ana fight ku make sure kwamba BM Online TV inakuwa juu kama TV zingine.
Na hata kwa sasa hivi hapo wanapotusikiliza, wanapotutazama, yani ni kwa sababu yake yeye mwenyewe.
Unajua kitu kingine ni kwamba Mr. Mapromo cha kwanza, yule jamaa huwa hawezi kufeli kwa sababu of course nimefanya naye kazi so muda mrefu sana, lakini naweza nikaongea vitu vingi sana kutoka kwake kwa sababu tumekuwa tukipanga vitu vingi lakini kila kitu kinafanikiwa. Hata kama kuna ugumu kiasi gani, yule jamaa anapasua kwa kweli. Mapromo yani da, shout out sana kwake.
Kwa siku ya kwanza ukikutana na Mr. Mapromo unaweza ukasema umekutana tu na mshikaji wa mtaani, lakini mind you nakwambia ukikutana na Mr. Mapromo ukafanya naye kazi, kazi yako itatoka.
Asema askani mzee wa Totos.
Unaharibu sasa na wewe.
Wewe bwana, labda kwa sababu ya ucheshi wake, unajua yule jamaa anaongea na kila mtu ujue. Kwa hiyo ukiwa naye yani huwezi kuwa na mawazo, huwezi kuwa na vitu kichwani. Kwa hiyo labda ndio maana watu wanamdefine hivyo kwamba Totos zipo pale, lakini sina uhakika na hilo swala.
Na mimi nachoamini ni Mapromo ana mke wake kabisa. Mke wake.
Oh yeah.
Yeah. Sasa kuna siku nimekaa usiku nikasema da, ngoja nimpigie Mr. Mapromo. Sasa sikujua kumbe alikuwa na mke wake bana. Afu yeye kwa misifa akaeka loudspeaker.
We.
Yeah. Sasa nikawa naongea ile najiachia, nikajua labda mimi naongea na Mapromo peke yake.
Pole.
E bwana, si nikataka kuingiza zile mada zingine. Ai, akakata simu bana.
Mada zipi tena hizo? Mada zipi?
Njoo tuambie bana Diana, Diana.
We Diana, mbona sikuelewi? Mada zipi tena eh?
Amna, unajua Mapromo ni mzee wa matani na mimi na yeye tukikaaga tunatanianaga sana. Sasa nikataka kuingiza ule utani, si unajua utani mwingine baby mama yuko pembeni, nikasema ngoja nimvungie.
Ukasikia sauti fulani hivi sio?
Nice.
Yeah, yani aache tu.
Bana, hiyo story tuiweke kwanza kando, utatuhadisia baadaye.
Yeah, of course tukitoka hapa nje ya kipindi tutahitaji kujua yani kutoka kwa Diana kuna nini yeye na Mr. Mapromo, kwa sababu inawezekana umpigie simu mtu saa 6 usiku. Hata yeye Mr. Mapromo tutamtafuta kwenye exclusive interview atuambie inakuwaje mpaka anapigiwa simu usiku. Hilo swala kidogo linachanganya ujue.
Diana bana, njoo mtajie mtazamaji wetu namba ya Mr. Mapromo kama ana muziki ana nini amtafute.
Okay, ukitaka kumpata Mr. Mapromo au ukitaka kupata BM Online TV, yani updates zote za BM Online TV, usisahau kusubscribe pale BM Online TV, YouTube, Instagram, utatupata kwa BM hashtag Online TV. Ya kila siku utapata kupata updates, yani hutochoka kutusikiliza.
Lakini pia mimi niwakumbushe wapenzi wa watazamaji wa BM Online TV kwamba BM Online TV ni TV ambayo kiukweli imeshika kasi kubwa sana kwa Mwanza Naamini hata wale ambao labda wanaweza wakawa na vitu kama hivyo pia wanapata pressure kwa sababu moja ni kwamba Mr. Mapromo sio mtu wa kufeli na Mwanza nzima wanamjua. Kwa hiyo hata watu wanapohisi kabisa kama Mr.
Waambie.
Mapromo kuna kitu kaanzisha, watu roho ziko juu juu. Na mimi niwaahidi tu kwamba usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani update zipo za kutosha, sio za Mwanza tu, Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla.
Mapromo ambaye tulikuwa tukimzungumzia siku ya leo. Tuna imani umepata kujua mengi yanayomhusu yeye na sifa zinazomhusu yeye. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki, lakini kabla ya kufunga kipindi chetu tungependa kukuambia kwamba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zote za BM Online TV. Ni mimi mtangazaji wenu Diana Biera, Lizzy John the First. We now out. We love you. Till next time.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.